Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We seek refuge in Allah from the evil of our own souls and from our wrong deeds. Whoever Allah guides, none can misguide.
Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Mwezi wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko miezi 1000, ukilinganisha sawa ni sawasawa na miaka 800 na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oneni wanafunzi walivyopendeza, sifa za kuadhimu kweli mumeweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim.
Mstadi Sheikh
Innaka lamina mursalin ala siratin mustaqim.
Sheikh Sheikh ambaye mpelekee mic.
Tanzil al-azizir rahim. Litundhira qauman ma undhir, litundhira qauman ma undhira aba'uhum qaumun ghafilun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-yawma naqulu nafurahu fi haflatina farhatuna daima na furaha. Al-yawma naqulu hadhi madrasatina antum ataitum fina na furaha. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija, tafurahi sana. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija, tafurahi sana. Sisi wana Khadija tumefurahika, shangwe nyingi nderemo siku hii kufika. Sisi wana Khadija tumefurahika, shangwe nyingi nderemo siku hii kufika. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia.
Al-yawma naqulu nafurahu fi haflatina farhatuna daima na furaha. Al-yawma naqulu hadhi madrasatina antum antaytum fina na furaha. Khadijatul Kubra, Khadijatul
Furahi sana sisi wanafunzi, hafla yetu kufana, wazazi pongezi. Tumefurahi sana sisi wanafunzi, hafla yetu kufana, wazazi pongezi. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia.
Al-yawma naqulu nafurahu tena, farhatuna daima na furaha. Al-yawma naqulu hadi madrasatina, antum antaytum fina na furaha. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana.
Miaka mingi imepita tujafanya hafla, hafla ya uhakika ilo na manufaa. Miaka mingi imepita tujafanya hafla, hafla ya uhakika ilo na manufaa. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia.
Al-yawma naqulu nafurahu tena, farhatuna daima na furaha. Al-yawma naqulu hadi madrasatina, antum antaytum fina na furaha. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana.
Oneni wanafunzi walivyopendeza, sifa zangu adhimu kweli mumeweza. Oneni wanafunzi walivyopendeza, sifa zangu adhimu kweli mumeweza. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia.
Al-yawma naqulu nafurahu tena, farhatuna daima na furaha. Al-yawma naqulu hadi madrasatina, antum antaytum fina na furaha. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana. Khadijatul Kubra, Khadijatul Kubra, tuna furaha wana Khadija tafurahi sana.
Wazazi wetu wazuri twawasifia, juhudi zenu za dhati mlotufanyia. Wazazi wetu wazuri twawasifia, juhudi zenu za dhati mlotufanyia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia. Leo imekuwa tulisubiria, imetimu kwa wema tunashangilia.
Al-yawma naqulu Furahi sana.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum warahmatullahi. Nahnu tullabu min Madrassatul khadijatul Kubra waqafna amamakum linulqi ilaykum al-madatul hadith. An Anas bin Malik, kutokana na Anas kijana cha Malik radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, qala, amesema, la yu'minu ahadukum, atakuwa muumini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampende ndugu yake wa Kiislamu, ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo analipenda katika nafsi yake. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, amesema, yassiru, tufanyeni wepesi, wala tuasiru, wala msifanye uzito, tunasiru, wala msipigane, watatawa na tuungane, wala takhtalifa, wala msifautiane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ujamaa tarafani ya Likoni, ndugu acha kuzubaa, kinavuma silani, si leo tangu zamani, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Vitabu tunasomani vinavyojenga moyoni, tumejawa na imani, twahifadhi Qur'ani, Yasini na Rahmani, kafu ikifuani, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Kimasomo twawikani, ujamaa tunambawani, japo tuko ndani ndani, nyuma hatujachwani. Elimu tunasomani kwa manufaa mbeleni, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Chuo chetu nambani, madrasa ni Khadija, twasoma bila utani, baba mama hebu kuja. Maneno yangu sibuni, sipuuze zangu hoja, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Sitafute madrasa kuranda naye mwanao, si Khadija tuko hapa na masomo tuko nayo. Epuka kusitasita na tulete mwanao, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Elimu ipo kwa wingi na kusihi sana mimi, pesa zetu sio nyingi, hazifiki tenga 10. Walimu wenye msingi, Ustadha Zakia Naumi, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Ustadhi Ali shotoni na Jamali kuliani, masikio tegesheni, wasia tunawapeni, wasiwasi ondoeni, raimu tegemeni, dua zenu maridhia, Khadija yetu endelea. Beti 9 na komani, hapa ndipo ukingoni, wazazi na majirani, marafiki na wageni, mkirudi majumbani, Khadija ikumbukeni, anayetaka kufuzu Khadija yetu aingie. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu tullabu, sisi ni wanafunzi, min Madrassatul khadijatul Kubra, tunasoma Madrassatul khadijatul Kubra, wakafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linakra lakum, ili tuwasomee ad-darsul lughatul arabia, somo la lugha la Kiarabu.
Biziadati alif wan nun, kwa kuzidi wau na nun mwisho wake, au ya wa nun, au ya na nun mwisho wake. Mtalo, mfano, muslimuna, Waislamu wengi wa kiume, mu'minuna, waumini wengi wa kiume. Jamu wana sale, huwa nayo madalla ala akthar min ithnataini, ni ile inayoashiria zaidi ya vitu viwili kwa dhamira ya kike. Biziadati alif wa ta fi akhiri, kwa kuzidi alif na ta mwisho wake. Mfano, muslimatu, Waislamu wengi wa kike, mu'minatu, waumini wengi wa kike. Jamu taksir, huwa nayo madalla ala akthar min ithnataini, ni ile inayoashiria zaidi ya vitu viwili kwa dhamira ya kiume au kwa dhamira ya kike. Taksiri iliyopo ndani yake Suratul Mufrad, iliyopo katika umoja. Mfano, kalamu, kalamu nyingi, kutubu, vitabu vingi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا زادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu tullabu madrasati al-Khadijatul Kubra waqafna amamakum linulqiya ilaikum almadatul hadith.
من
An Abi Musa radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshikie, mathalu alladhi yadhkur rabbahu, mfano wa mtu ambaye kwamba mtaja Allah ndani yake, walladhi la yadhkur rabbahu, na yule asiyetaja Allah ndani yake, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na aliyekufa. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. An Abi Musa radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Musa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshikie, mathalul baiti alladhi, mfano wa nyumba ambayo kwamba yudhkarullahu fi, yataja Allah ndani yake, wal baiti alladhi, na nyumba ambayo kwamba la yudhkarullahu fi, haitaji Allah ndani yake, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu
hai na aliyekufa.
Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim.
An
Hudhaifa radhiallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, amesema qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshikie, minan naumi,
idha staiqadha pindi atakapoamka kutoka usingizini, qal, amesema alhamdulillahi, sifa njema za Allah, alladhi, ambayo kwamba ahyana, ametupa uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi nushur, na kwake kufufuliwa. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Masud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Qala ta'ala, assalamu qawlan min rabbir rahim, uhyikum bi tahiyati al-islamiyya min indillahi ta'ala, ala wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Amamakum talibun min madrasati al-Khadijatul Kubra.
Mshikishe maiki zote mbili.
Amamakum talibun min madrasati al-Khadijatul Kubra. Uhibbu an udhakkirakum ahmiyatul walidain. Ningependa kuwakumbusha ubora na muhimu wa wazazi wawili. Qala ta'ala fi surati al-Ahqaf,
Sukume maiki mdomoni. Sukumishe maiki mdomoni.
wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. Ja'ala Allah rahma, Allah amejalia huruma Miatan juz'in, na vigawanyo 100. Fa amsaka indahu, na Allah kazuia 99, vigawanyo 99. Wa anzala fil ardh, na Allah kateremsha katika ardhi juz'in wahida, kigawanyo kimoja. Wa min dhalika juz'in, na kigawanyo chenyewe tatarahamu alhalaik, viumbe kuoneana huruma. Hatta tarfa'u dabba, mpaka atanyanyua mnyama, hafiraha, kwato zake, anwanadiha, kwa mtoto wake, hashyatan an tusibaha, akiogopa kumuumiza. Fahadhihi rahmatan min Allah, basi ndio rehema ilitoka kwa Allah. Himadil hayat, ni msingi wa maisha. Wasir al-bakai, na siri ya kubakia, fi jamii al-kainat, kwa viumbe vyote vilivyo hai. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah. Naam, bila kupoteza wakati, moja kwa moja namuita Mwanatumu Ali na somo lake la fiqh. Baada hapo ajitayarishe binti zetu wadogo hapa kwa somo la Qur'ani, si mwingine isipokuwa ni mwana harusi wala wenziwe, ana wenziwe watakuja kutusomea Qur'an baada ya hawa. Na bismillah, chukueni mic pale mutusomee somo la sharia al-Islamia. Basi naomba hii moja itoshe. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Mwanatumu Ali. Ismi Aisha. Ismi Aisha Abubakar.
Ismi binti Matokeo.
Nahnu talibatu, sisi ni wanafunzi, min madrasati Khadijatul Kubra, kutoka madrasati Khadijatul Kubra ujamaa, iliyoko Ujamaa. Wakafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linutala lakum, ili tuwasomee shurutul wudu, baadhi ya sharti za udhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shurutul wudu, sharti za udhu. Shurutul wudu sab'atu, sharti za udhu ni saba. Al-awwal, ya kwanza, al-Islam, ni Uislamu. Fala yasiu al-wudu, wala hausi udhu, min kafir, kwa kafiri, lianna al-wudua, hakika ya udhu, ibada, ni ibada, wa ibadatul kafir, na ibada ya kafiri, mardudatun alayhi, haikubali juu yake. La yakbalu Allahu minhu, Allah haikubali ibada yake. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu. Waqadimna ila ma amilu, na tutaendea yale aliyoyatenda, min amali, katika vitendo vyao. Fajaalnahu habaan manthura, na tutazifanya kama vumbi iliyotawanyika. Atani, ya pili, al-aqlu, ni kuwa na akili. Fala yasiu al-wudu, wala hausi udhu, min kafir, kwa kafiri, lianna al-wudua, hakika ya udhu, ibada ni ibada. Atani, ya pili, al-aqlu, ni kuwa na akili. Fala yasiu al-wudu, wala hausi udhu, min al-majnun, kwa mwendawazimu, wal-mughma alayhi, ampoteza fahamu. Wadalilu kauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili kauli yake Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam zimshikie yeye. Imenyanyuliwa kalamu ani thalatha, kwa watu aina tatu, wa ani naum, kwa aliyelala, hata yastaikidh, mpaka atakapoamka, wa ani sahih, na kwa mtoto mdogo, hata yakbar, mpaka atakapokuwa mkubwa, wa anil majnun, na kwa mwenda wazimu, hata yakil, mpaka atakapokuwa na akili, au yunfika, au kuwa sawa. Athalith, ya tatu, atamriz, ni kupambanua. Fala yasiu al-wudu, Wala hausii udhu. Min sahih, kwa mtoto mdogo, lam yumayyizu, asiyepambanua. Wa sinu tamyiz, na miaka ya kupambanua, sab'u sinina, ni miaka 7. Wadalilu kauluhu taala, na dalili ni kauli yake Allah mtukufu, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu, bisalat, kuswali, fala yasi bisalat, kuswali, wahum abnau ashri sinina, na pindi atakapofikisha miaka 10, adribuhu alaiha, na muadhibu atakapoiacha swala. Wahum abnau saba, na pindi atakapofikisha miaka 7, yufarrikuhu bainahum, na muwafarikishe baina yao, fil madaji, pahali walalapo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Wa yu'adhiba almunafiqina walmunafiqati walmushrikina والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وعذب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Pita kwa nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatu, sisi ni wanafunzi, min madrasati Khadijatul Kubra, tunaosoma Madrassatul Khadijatul Kubra fil Ujamaa, iliyoko Ujamaa. Wakafna amamakum, tumesimama mbele yenu, liulki alaikum, ili tuwaelezee ma yahutu ala anwai ibada, yanayoeleza aina za ibada. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Min anwai ibada, miongoni mwa aina za ibada, alladhi, ambayo kwamba hiya amaluna, ambavyo ndivyo vitendo vyetu, wanuhidullahu biha, na tunampwekesha navyo Allah. Al-awwal, ya kwanza, addua, ni dua. Fanadullahu wahdahu, ni tuombe dua kwa Allah peke yake. Wanasalu hajatana, na tumuombe yeye pekee haja zetu. Wala nad'u ahadan ghairahu, na wala tusiombe yeyote wala kitu chochote isipokuwa yeye. Minal ahyai, imma kwa walio hai, wal amwati, na waliokufa, wal jamadi, na visivyo na uhai. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu mlezi anasema niombeeni nitakuitikieni. Wa qala Allahu, na akasema tena Allah, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, na hakika misikiti ni ya Allah, basi msiombe yoyote wala kitu chochote isipokuwa yeye tu. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie yeye, idha sa'alta fas'alillah, pindi mtakapoomba basi muombe Allah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismail wa Ismail bin Ibrahim, kijana cha Ibrahim alayhi salam, amani juu yao. Nasabuhu wafatu walidihi, nasaba yake Mtume na kufa kwa baba yake. Walidihi, baba yake Mtume Abdullah ni Abdullah bin
Whoever Allah guides, none can misguide, and whoever He leaves astray, none can guide. I bear witness that there is no God but Allah alone, without partner, and I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wasallam is his servant and messenger. May Allah's peace and blessing be upon him, his family, and his companions. My dear brothers and sisters in Islam, today's khutbah is about not losing hope in the mercy of Allah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, tunamshukuru Mungu Muumba, Mungu wa dunia yote na mbingu yote. Tunamsifu yeye, tunavoya msaada na tunavoya tusamehe, na tunazikinga kwake na ubaya wa nafsi zeu na matendo geu. Atakaye wa msaada kwa Mwenyezi Mungu kada wa hasara, na ambaye andaangamika kada wa ukombozi. Nashuhudia chakuna Mungu isiyokaraie na Mtume Muhammad ni mjawe na ni mtume. Enyi ndugu zangu, ano mayo na ano baba, hutuba ya leo usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
أيها الأحبة، إن من أخطار الأمور أن ييأس العبد من رحمة الله، فالمسلم الحقيقي لا ييأس مهما كثرت ذنوبه أو اشتدت مصيبته، لأنه يعلم أن رحمة الله واسعة وأن الله غفور رحيم.
Many people today face hardships, problems, and sins that make them feel hopeless. They think that their situation will never improve or that Allah will never forgive them. But a true believer never despaises the mercy of Allah, no matter how great that difficulty or how many sins he has committed.
Mimi ndugu zangu, ni jambo la hatari wanadamu kakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Muislamu wa kweli na rehema za Mwenyezi Mungu, hata kama madhambi mmanji au akafiwa na msiba, kwa sababu anamanya rehema za Mwenyezi Mungu mpana, anamanya kukara Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha na ni mwenye kusamehe.
إخوة في الله، الحياة دار ابتلاء، فيها الفرح والحزن، الغنى والفقر، الصحة والمرض، لكن المؤمن لا يفقد أمله، بل يقول كما قال تعالى: حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فاتقوا الله عباد الله، ولا تيأسوا من رحمته، بل أكثروا من الدعاء والصبر، فإن مع العسر يسرا وإن بعد الليل فجرا.
My dear brothers and sisters, life is a test. Sometimes you will laugh and sometimes you will cry. There will be ease and there will be hardship. But the believer always keeps hope in Allah's mercy. For Allah never forgets his servants. So never despair, even if you lose wealth, health. Therefore, O servants of Allah, be patient, keep faith, and continue making dua. Know that after hardship comes light, and after darkness comes light.
Ndugu zangu Waislamu, maisha ni nyumba ya mtihani, ina furaha ya dunia ndani na ina huzuni. Kuna matajiri na wengine hali zao ni duni, kuna azima na wakongo, lakini muumini isipokara na gomba kama Mungu ambapo agomba. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mwogoeni Mungu, mwime aja Mwenyezi Mungu, na wala msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Voyani dua kwa unji na usubiri, na hata usiku kikala munjivu ikundacha.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا أوصيكم وأوصي نفسي الضعيف بتقوى الله عز وجل، فقد Faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Ama maudhu leo, ama maudhu yangu ya leo yahusu ala maarifatullahi, anaelezea kumjua Allah mtukufu. Rabbuna Allahu, Mola wetu mlezi ni Allah, alladhi, ambaye kwamba khalaqana, ametuumba sisi, wa aujadana, na akatufanya kuwepo, minal adami, wakosekana, wa rabbana, na akatulia sisi, biniamihi, kwa neema zake, warazakana, na akaturuzuku sisi, minatayibati, kwa vilivyo vizuri, wa huwa rabbul alamin, naye ni Mola mlezi wa kila kitu. Wa khaliquhum, na ni muumba wao, wa malikuhum, na ni mfalme wao, wa mudabbiru ahwalihim, na ni mwenye kupeleka mambo. Qala taala, amesema Allah mtukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote ni za Allah Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Wakala, na akasema, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni muumba kila kitu. Amana rabbu, na maana ya rabbu, al-khaliq ni muumba, ar-razik ni mwenye kugawanya riziki, al-malik ni mfalme, al-mutasarrifu ni mwenye kugeuza mambo, al-maabud na mwenye kuabudiwa. Amana Allahu, na maana ya Allah, dhul uluhiyya ni mwenye uungu, wal ubudiyya na mwenye kuabudiwa, ala khalqihi ajma'in, na viumbe vyake vyote. Waqad arafna rabbana, na hakika tumemtambua Mola wetu, biayati, kwa aya zake, minal Qur'an, katika Qur'an, wa makhluqati kathira, na viumbe vyake vingi. Amina adhai makhluqati, miongoni mwa viumbe vyake vikubwa, as-samawati wal ard, ni mbingu na ardhi. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittatin ayamin thumma istawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul haqq wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Hakika Mola wenu mlezi ni Allah aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akatawala juu ya kiti cha enzi, hufunika usiku kwa mchana, hufuata upesi upesi, na jua na mwezi zinazotumika katika amri zake. Fahamuni ya kwamba kuumba ni amri zake. Ametukuka kabisa Mola wa viumbe vyote. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mola jalia uliyoiona kwako wewe ndiyo kuoa, sunna zote alizosema Mola jalia uliyoiona kwako wewe ndiyo kuoa. Kwangu mimi haiwezekani nirudishe nyumbani, nimechoka na kauli zako za kiuni, sitaki mie uoe, nakwambia ulijue, niondole mayowe, kama umenichoka nitoe, tena uache lako ashuo, uwezo gani ulionao? Tena uache lako ashuo, uwezo gani ulionao?
Maisha hali duni, wataka ongeza mke wa nini? Kwanza kaa chini na utafakari ya nini? Mimi nipo ndani, maisha mtihani huoni. Kula yetu tafarani, hali yetu masikini ndoani. Mimi nipo ndani, maisha mtihani huoni. Kula yetu tafarani, hali yetu masikini ndoani.
Nitaoa mimi nitaoa, huwezi kunizuia, kwani nimeshachumbia na siku nimeshatoa. Hili ni jambo la dini, kesha
Qur'ani, mwachie mumeo aoe, thawabu azichukue. Wewe ukimzuia dhambi utajichumia.
Nenda ukaoe, usinisumbue na kelele zako bwana we, na sina habari na wala sijali, ukaoe potelea mbali. Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia. Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Mwacha kaoe, yani ni kiwewe.
Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Ndoa ni sheria, sunna nabia.
Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Ni jambo la kheri na ni jambo zuri.
Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Ni sheria kaiweka Manani, kupinga kwa nini?
Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Ae, mwacha kaoe.
Katimize suna nabia, usinisahau, haki zangu kunitimizia.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala sabra miftahul farji wa bashiri sabirin bi anna lahum ajran hasana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul sallallahu alayhi wa sallam wa sallimu tasliman kathiran ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma mawdhu'u al-yawm satakallam an as-sabr. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, qala fi kitabil aziz, amesema katika kitabu chake kitukufu, wabashiri sabirin, wape bishara wanaosubiri, alladhina idha asabatuhum musibati, ambao kwamba wamefikwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, husema hakika yetu sisi ni ya Allah na kwake tutarejea. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao mlezi, na hao ndio wenye kufaulu. Wakala aidan, na akasema vile vile, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salat inna Allaha ma'as sabirin, enyi mlioamini takeni msaada kwa subra na swala, hakika ya Allah yu pamoja na wanaosubiri. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru was-sabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, na enyi mlioamini subirini na mwashinde makafiri wa kusubiri, na kuweni imara na mcheni Allah ili mpate kufaulu. Alhadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimshikie yeye, inna sabra inda sadamatil ula, hakika subira ni pale mwanzo wa tukio. Rawahu Bukhari wa Muslim.
Kidogo tu hapo.
Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu,
Mwanafunzi ndo akupata, mwanafunzi ndo akupata.
walanabluwannakum bishai'in min alkhawf, na nitawapa mtihani kwa kuwaletea hofu, walju'i wa naqsin min alamwal, na njaa na kupunguziwa kwa mali, wal anfusi wathamarat, pamoja na nafsi zenu na matunda. Wabashiri sabirin, wape bishara nzuri wanaosubiri, ewe Mtume Muhammad. An Anas qala, kutoka kwa Anas amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Rawahu Tirmidhi. Pokeza hadithi hii Imam Tirmidhi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Almadatul fiqh, salatu janaza, swala ya jeneza. Madha yajibu lilmaiti, nini yapaswa kwa maiti? Yajibu lahu, yampasa maiti, atajhizu, ni kumwandaa, wahuwa, na huko kumwandaa, ghusluhu, ni kumuosha, watakfinuhu, na kumkafini, wasalatu alaihi, na kumswalia yeye, wadafnuhu, na kumzika, wadhalika kulluhu, na hayo yote faradhi kifayati, ni faradhi ya kutosheleza. Ma kaifiyatu salatu ala almaiti, ni ipi namna ya kumswalia maiti? Yadui muswali, mwambia mwenye kumswalia. Salatu ala almaiti, kumswalia maiti. Yakramu fatihati, atasoma suratul Fatiha. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha atamwombea mtume wa daraja, rehma na amani zimshike yeye. Thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin wa ja'ala an-nikaha min asbabi imarati ad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul quwwati al-matin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Inna lilmuttaqina mafaza. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin.
Amin, amin, amin.
Qala ta'ala ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma maudhuuna leo, ama mawaidha yetu ya leo, satakallama an madatu nikah, tazungumzia mada ya ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehema na amani zimshikie, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, oaneni mwe wengi ili mimi hapa nende nikajifakhirisha siku ya Kiyama. Lakini ndugu zangu Waislamu, utaona watu wako ndani ya ndoa lakini wanatumia vizuizi na Mtume amesema fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, ili mimi hapa nende nikajifakhirisha siku ya Kiyama. Waqala taala, na amesema Allah mtukufu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba' fa in lam ta'dilu fawahida.
Komiti wetu wanang'ang'ana, ng'ang'ana, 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 wanang'ang'ana. Nikianza na Cheamani leo hii namuomba asimame hadharani, baba yetu Nuru Mwamba, naye pia Chea Lady namuomba asimame mama yake Mwanaidi pia naye tumuone, wanaozishika pesa katika wetu kamati, treasurer ni Baba Hafsa na mwenzie Mama Thabit.
Bado programu ndefu ustadhi, bado programu ndefu, bado kama watu wangapi? Bado kama watoto wangapi? Kutosha kama 15. Mashallah. Pata laptop wewe, pata laptop, pata laptop.
Madrasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na hibra. Madrasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na hibra. Mahaba yao kwetu yawaandama, Director, mambo yasende skwembe. Ewe Mola jalia Khadija yetu ing'ae, nuru kuzidishia mazuri yatuene. Ewe Mola jalia Khadija yetu ing'ae, nuru kutuzidishia mazuri yatuene. Madarasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na khibra. Madarasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na khibra. Mahaba yao kwetu yawaandama, asa komiti wetu wanang'ang'ana, ng'ang'ana, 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 wanang'ang'ana. Direkta wa Khadija, nisikizeni makini, leo hii namtaja jina le Nasrudini. Shairi langu tamati na funga yangu kauli, kwa heri makomiti, naitwa Rahma Hilali. Shairi langu tamati na funga yangu kauli, kwa heri ni makomiti, naitwa Rahma Hilali. Madarasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na khibra. Madarasa yetu Khadija, Khadijatul Kubra, tumewapata wazazi walio na khibra. Mahaba yao kwetu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yake ni taadibu nafsi wa tadhiifu shahawatiha, ni kuiadabisha nafsi na kuyapunguza shahawa yake. Lianna aljua atharun adhimin fi tanwiri alqalbi, kwa sababu ya njaa ina athari kubwa katika kuinairisha moyo. Wa nishati aljawarih litaat, na kuhimiza viungo katika kufanya toa ya Mwenyezi Mungu. Wa anna shiba aslu alqiswati walkasal, na kuwa shibe ni chanzo cha kususua katika moyo, walkasali na uvivu, ani taat, kwa toa. Kama qala baadhuhum, kama alivyonena baadhi yao asalafu salih, idha shabiat albatnu jaat jawarih kulluhu, pindi tumbo litakaposhiba jaat aljawarih kulluhu, viungo vyote huwa na njaa. Wa idha jaat albatnu shabiat aljawarih jamii aljawarih, na pindi tumbo litapokuwa na njaa basi viungo vyote hushiba. Wa ujuhu fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Lailatul Qadr, ambapo kwamba kulitokea tukio kubwa la kuteremsha Qur'ani kuanzia mbingu saba mpaka ila samai dunya wa hiya Baitul Izza. Waqad awsafa Allahu ta'ala aidan annaha khairun min alfi shahr, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza fiula ameisifia katika mwezi wa Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko miezi 1000 ukilinganisha sawa ni sawa na miaka 800 na miaka 83.
Amma baad, alyawma insha Allah, leo hii Allah akiniwezesha na kunijalia kwa uwezo wake, saukaddim anil khutbati aljiografia, nitatanguliza hutuba yangu kuhusiana na elimu ya jiografia. Masdariha, chanzo cha jiografia, wa ahamiyatuhu, na umuhimu wake, wadalaili alquraniya wannabawi, na dalili zilizotoka katika Qur'ani na hadithi, allati, ambazo kwamba tadullu ala sharfi tafakuri fi haqi Allah, zinazoonyesha ukubwa wa kutafakari uumbaji wa Allah. Wakad nashaa hadha ilmu mundu kudama, na hakika elimu hii ilianza tangu enzi na maenzi. Wakana min a'lamihi, na miongoni mwa wanasayansi walioanzisha elimu hii Asharifu al-Idrisi wa khairihi, ni Sharifu Idrisi na wengineo.
Eti nane tokomeni, hapa ndipo ukingoni.
Wazazi na majirani, marafiki na wageni, mukirudi majumbani, haya yetu kumbukeni, lawama tumpe nani kama sio wazazi wetu?
Kisha basi.